Hata yule mtu wake mwingine yule. Wakae sehemu hapo. Yule askari wapatie viti wakae pale. Kwanza zimepita gari za msafara, mkuu wa mkoa yuko mbele, mimi mnatukana, mnaendesha katikati, huna helmet, huna chochote. Alafu una raia wa kigeni, sio Marekani. Ameingiaje nchini hatujui, kuna ugonjwa sasa hivi. Wewe unajua kama ni raia sio wa Tanzania wewe? Hujajua. Unajua kama ni raia wa Marekani? Pamoja na kwamba ni Mtanzania. Is it true or not? Is it true or not? Umekuja nchini lini?
Na wiki 4 zimeshapita.
Kuna wiki 4 umekuja. How far is that true? Msikae karibu kwa sababu sio kwamba tunaku isolate, ni kwa ajili ya usalama wako, lakini pia wana nini? 4 weeks.
Na nilikuwa isolated.
Were you isolated?
Nyumbani yani.
At which camp? At your home?
Wakati nakuja alikuwa bado hamjaanza kwa isolate, nimekuja kwa sababu nawajali familia zangu, nimekaa peke yangu kwa siku 14, nimeenda
Ukajiisolate wapi?
nyumbani kwetu. Kuna chumba ambacho kwa mtu yote haingii kwa siku 14.
Timu ya madaktari wanajua dokta huyu ni raia ametoka Marekani. Alikuwa na bodaboda hapo, hana hata helmet, anasema yuko hapa for 4 weeks. Na anasema alijiisolate mwenyewe. Na amekaa karantini, self quarantine, sio ya kwenu nyumbani. Haya. Na ndugu yangu yule pale ndo alikuwa anamuendesha. Kwa sasa lazima tujiridhishe. Kaeni pale kwenye vile viti pale. Sawa eh? Ni kama Mungu tu ametuonyesha, kwa sababu mmetukana msafara pale, mnaonyesha vidole tena wao Marekani unaonyesha vidole hivi. Mkuu wa mkoa amepita na mimi nimepita, kwa sababu tu mko barabarani tena bila kufuata hata sheria za barabarani. Huna helmet, pikipiki iko hovyo, haina chochote. OCD yuko wapi? Hebu tuma askari pale, enda akachukua hata ile pikipiki. Haina sifa yoyote. Na ndo sababu ya sisi kusema hawa mbona wanaendesha recklessly namna hii barabarani. Nasema mtu wafuatilie. Tumewafuatilia kukamata raia wa Marekani. Sasa kuna watu wanakwepa kwepa, wanaingia kwenye njia za vipenyo na nini. We must know. We should get the truth no matter how deep is buried. Umekuja kwa njia halali, lakini pia huwezi kusema eti umejiweka wewe mwenyewe nyumbani huko wakati tuko serious na ugonjwa sasa. Hamna. Doctor simpo hapa, timu ya nani kwa wapi? Daktari mmekuja eh? That's the case. Usikae nao karibu, si ndio mnasema nani? Haya, kama mna gari iteni wapelekeni kule hao wote. Sawa? Ili tujiridhishe ni watu wako salama, alafu baada ya hapo watakuta charges nyingine za makosa ya barabarani, lakini pia hayo matusi walioonyesha hapo. Si hatuishi hivyo hata tena bahati mbaya ni Mtanzania, si unaishi Marekani sasa.
Samehe mheshimiwa.
You was not sorry even before.
I am sorry.
Yaani unaonyesha vidole. Kweli. Na umeona ni msafara wa viongozi kabisa na traffic wamepita. Nyinyi mko katikati ya barabara. And still you show your sign. Traffic sign. Sasa una issue mbili. Angalia hiyo tujiridhishe timu yetu hiyo ya madaktari wajiridhishe. Elezwa.
Nishaelezwa, nilikuwa na kuja tu tuongee, tuombe msamaha kama amekosea na yeye mwenyewe. Waandishi wa habari sio mambo yote
Huwezi kuwazuia kufanya kazi yao, ndio maana uko hapa. Kama huwezi unaweza ukaendelea.
Basi mi naomba msamaha.
Ndio uhuru wao wa habari. Sasa tutafanyaje? Si wenyewe hatutaki kabisa haya, lakini wanatumulika.
Bye.
Tutafanyaje? La kwanza kosa lake, ana kosa la dereva wake alikuwa anamtumia, wote hawana helmet, pikipiki ina matatizo kibao, hakuna leseni.
Mm. Mm.
Lakini mbali na hayo, tulikuwa kwenye msafara tukitoka kukagua karantini ambazo tumeziainisha maendeleo yake.
Mm.
Sasa katika kufanya hivyo, kwa sababu wamefanya kosa, bado wakapigiwa honi kutoka katikati ya barabara, lakini wakaonyesha ishara ya matusi.
Mm.
Unafahamu, si Wewe ni mtu mzima, umri wako siwezi kuonyesha hata.
Mm.
Sasa tukasema kwa kosa hili hatuwezi kumwacha. Then nikasema kufuatilia, kumuuliza, kumhoji, sio raia wa Tanzania.
Sawa. Ndio. Eh, ndio.
Na unafahamu sisi hatuna dual citizenship. Wewe ni mzazi huko hapa, lakini mwenzio ni raia wa Marekani.
Ndio.
Alivyokuja tuna tishio kubwa la ugonjwa wa corona.
Mm. Mm.
Amekuja kuja badala ya kufikia kufuata utaratibu ule wa kiafya, kafikia nyumbani. Hali zikoje hatujui. Kwa hiyo nimewachia timu ya wataalamu wetu wa afya, mtaendelea nao. Lakini mimi binafsi labda sijui kwenye lipi ambalo unaniomba radhi, lakini kwenye swala hili la ugonjwa hatuwezi kusamehe.
Mm. Mm.
Lazima taratibu zifuatwe.
Ndio, ameenda kukagua nyumbani.
Sasa baada ya hilo ndo litafuata hilo la jinai sasa, ambalo muda wake nadhani OCD yupo.
Ndio.
Walishachukua.
Mtaendelea nalo.
Mm.
Lakini kwangu ni kwamba kimsingi muangalie tu warudi kwenye oda, kama ni makosa faini wapeni charge pale na nini. Hilo la jinai la kutukana aje kuomba radhi yeye, kwa sababu wewe hujakosea mama.
Mm. Ndio. Mimi nimekuja na yeye mwenyewe akitoka huko atakuja.
Sawa. Haya.
Tulikuwa tunahitaji tumuone, lakini naona unatoka
Sawa, sio wakati huu sasa. Sasa hivi muendelee kwanza tuhakikishe afya yake iko salama na afya yenu nyinyi wote, kwa sababu si ndio familia hii.
mpaka saa ngapi? Mm.
Mfuatilie trend yote ile alikotoka Marekani ameingia na nini, kutakuwa na shida. Ni mpendwa wetu, ni mtoto wako, lakini kama ametoka sehemu ambazo zina nini? Zina maambukizi makubwa ya corona, sio salama kukaa naye ndani. Kwa hiyo uendelee na mataalamu.